Maana baadhi ya viongozi sikuwa naona mahusiano mazuri ambayo ilipelekea ya mambo mengi yalitokea.
Nani?
Haikuwa si vizuri leo kuwataja watu, lakini nikwambie kitu kimoja.
Sasa tunazungumza habibi.
Mimi Simba sikuondoka kama watu wengi wanavyodhani kwa sababu ya Mo.
Okay.
Mi Simba nimeondoka sababu ya msingi, labda sijawahi kuitaja mahali, wala pia sio Barbara kama watu wengi wanavyodhani.
Hebu itaje.
Mimi alinifanya niondoke Simba ni Salim Try Again.
Try again.
Yes.
Okay.
Yani alinitengenezea mazingira magumu mno ya kufanya kazi.
Alikuwa na nguvu kiasi gani?
Very very powerful. Yani Simba ni Mo, ni yeye, yeye ni Simba kuliko mtu yote. Kwa kipindi kile alikuwa na nguvu kubwa katika ushawishi kwa maana ya Mohamed na kina Barbara.
Okay.
Bahati mbaya akamjaza dada yangu, naye akaingia yani bila hata kujua anafanya kitu gani. Lakini kusema kweli mazingira yote magumu niliyotengenezewa Simba ni ya Salim Try Again. Na wa viongozi wa Simba wote wanajua, including Mo, including Barbara. Kwa hiyo mara Barbara sijakutana naye, alifiwa na mzazi wake.
Ulipata nafasi ya kuzungumza nao Barbara na Mo baadaye? Mama yake, eh?
Nilikwenda kuzika wakati huo niko Yanga, nilikwenda kwa sababu niko, unajua mambo ya msiba ni beyond the football, eh?
Yes.
Kwa hiyo nikaenda nikashiriki, nikaenda mpaka Kisutu, nikaenda nyumbani kwake, nilipata nafasi ya kumpa pole kwa sababu ni vitu vya kawaida. Hata yeye Salim tukikutana tunaongea vizuri tu, mambo vipi, salama, mzima. Kama hakuna kilichotokea.
Leo Salim akiwa hayupo kabisa Simba, unaweza kurudi.
Nani?
Try again.
No, unajua ni ngumu kwa sababu unajua nilipoingia Yanga ndio hiyo unaosema ile ushabiki ukanivaa kuliko hata Yanga nilowakuta.